JOH Makini, memba kutokea katika kundi la Weusi, ameeleza jinsi ambavyo kolabo yake na South Africa A.K.A ilivyokuwa na makwasukwasu na figisu figisu za hapa na pale, huku ikiwa inatakiwa isifanyike. By that time watu ambao walikuwa wamemleta A.K.A Tanzania walikuwa kama wanaleta ugumu hivi, na miongoni mwa watu ambao walihusika ni Salam Mendes SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz, moja kati ya meneja wa Diamond Platnumz, ambaye yeye alidai kupitia kipindi cha The Joint ambacho kinafanyika akiwa yeye, Fid Q na AY, ambapo kinaruka kupitia Dizzim TV. Na kwa upande wa Salam SK, yeye alieleza kwamba ni mtu ambaye alihusika katika kuhakikisha JOH Makini anafanya kolabo hiyo na A.K.A, kitu ambacho yeye JOH Makini mwenyewe ameamua kukipinga hiyo kauli ambayo Salam aliisema kupitia kipindi cha The Joint ambacho kinafanyika kila Alhamis kupitia TV ya Dizzim TV, ambapo yeye JOH Makini amepinga kabisa hiyo kauli na kusema kwamba kama ni yeye ndiye ambaye alihusika basi aeleze alihusika vipi, na hii ni kupitia ukurasa wake wa Twitter ambapo JOH Makini alisema kwamba aeleze aliunganisha vipi. Kwa hiyo Salam Mendes akaja akajibu hii tweet ya kwake JOH Makini ambapo akaandika, kwa hiyo ulipokuja 777 ulikuja kupiga picha au? Yeye ndio Salam Mendes akaja kumjibu hivyo. Lakini kama haitoshi, JOH Makini akaendelea kwa kusema yeye sio chanzo cha hiyo kolabo. Akasema kwamba mazingira niliyofanya kolabo na A.K.A Worldwide nitawashukuru sana Nikki wa Pili na Jinako, lakini waliomleta walikuwa hawataki itokee. Watu ambao walikuwa wamemleta ni Salam SK pamoja na watu wengine ambao walihusika kumleta A.K.A hapa Bongo. Mwarabu alipambana sana kukwamisha hii, basi tu Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa. Mwarabu akiwa anamaanisha ni Salam Mendes SK kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kukwamisha hii kolabo isifanyike ya JOH Makini na A.K.A, lakini ni basi tu Mungu mwenyewe alikuwa tayari ameshaipanga iweze kutokea. Lakini kama haitoshi, Fid Q miongoni mwa watu ambao walihusika kwenye huo mjadala kupitia kipindi chao cha The Joint alikuja ka comment kupitia hii tweet ya JOH Makini na kusema kumbe ulitujaza tu kuhusu Mwamba na A.K.A, kama akaweka swali alafu akamtagi Salam SK. Yani hiki ni kitendo ambacho JOH Makini hajapendezwa nacho na kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye alipanga kufanya kolabo na A.K.A, lakini kuna watu ambao walikuwa wanajaribu kukwamisha kwamisha. Hebu drop your comment na uniambie kuhusiana na hichi ambacho JOH Makini amekizungumza. Unahisi kuna ukweli wowote ama kuna haja ya kumtafuta JOH Makini ili mwenyewe aweze kunyoosha maelezo vizuri? Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media.